Wangu, my people, welcome, subscribe, like, comment and share. So ile time Obinna alienda akafanyishwa ile interview na Trudy, akasema kuwa he loves love but yeye hataki kuoa. Mtu akitaka ishi na yeye, mtu aishi kwake, yeye aishi kwake. Kuna watu wenye walijam, sijui ni kujam, sijui ni pia ni kushtuka ama ni nini. There is this comments zilikuwa zinasema heri uoe ukiwa young cause ukisha like age yako ikishaendaenda mbele unachanuka, and that's why Obinna amechanuka, hataki kuishi na mtu kwa nyumba. But kuna kitu amuelewi, kuna kitu amuelewi, kuna kitu this guy ana protect na anado hiyo kitu sana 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 sana, na hawezi jaribu kurisk tena. Haya, wacheni niwapeleke na mtaratara. Kama bado huja subscribe and still watching the video, make sure you subscribe, like, comment and also share. So watu wangu, tuingie kwa hii video niwaambie ni nini Obinna ana protect hivyo sana mpaka hawezi ishi na mwanamke kwa nyumba yake for now. Najua wengi wenu mna you refer him as Father Abraham, wengine sijui maneno mbaya mbaya sitaki kuzitaja, but Obinna, yes, akona four baby mamas, hatukatai. Wale watoto wake ni watoto wakubwa, wale watu ni wakubwa and mnaelewa kitu nasema. Na wale watoto wake ni watoto wamechanuka, ni watoto pia wako na masimu, so wako na access ya kila mahali wakitaka. Na kuna vitu Obinna hawezi taka kufanya wale watoto wakiona already washa asha like kuna trauma tu ilishawa washapitia, na kwa wenye wajui ni nini walipitishiwa, let me take you back ndio mjue kitu nasema. So my guys, unakumbuka kuna video Obinna aliposting kwa ile channel yake na watoto, ile inajiita The Obinnas. The Obinnas. Guys, nitawatuma huko, endeni mtafute hiyo video muiwatch ndio mjue ile kitu ninaelezea hapa. Yes, wale wa evidence kwa The Obinnas channel, you subscribe and also watch that video. Aliposting video pale watoto wake akimwambia no more what baby mamas, no more baby mamas, mpaka watoto wakamwambia ukileta mtu unamleta tunamkagua, like tunaona kama anaweza kupikia vizuri, kama anaweza kaa na wewe vizuri, kama anakurespect. Kuna hiyo video by the way, and iliweza kushangaza watu wengi sana. And ukisikiza vile wale watoto walikuwa wanasema, unaweza sema wamekapitia, cause kuna this one baby mama, is it si baby mama, si baby mama, kuna this one lady yenye baba yao alikuwa ana date. Then this lady alikuwa tu like evil. I can say she was evil cause tell me how utakuja upate watoto kwa nyumba sio wako. Umekuja kwa ile nyumba, badala uonyeshe wale watu hii love, unaanza kuwa mistreat. Anaweka mtoto kwa drawer, anamchapa. Umebuyia mtoto, ushaibuyia mtu gift and then baadaye mkikosana unamnyang'anya. That lady alifanya hivyo, like the young girl, second last girl, cause pia kuna kale kadogo Lola ndio alifanyiwa maneno yote, and akiongea alikuwa na lot of pain, and that thing iliuma babake mpaka that is the reason as to why haezi kubali. Hmm? Mko hapo mkisema ati amechanuka, sio kuchanuka, amechanuka ni vile tu ana protect wale watoto wake. Yeah, anawa protect from all this. Yeah. Aliona wale watoto tena akikuja waletee mtu mwingine tena aanze kuwatesa. Hii kitu trauma itapile itapile, and that's why mnaonanga like watu wengi zile vitu wamepitia wakiwa wachanga, wakigrow up wanakuja like wanakuja kuzitoa, na wakizitoa that time wanakuanga hawakuangi themselves by the way. Unaona, wanakuanga already hiyo trauma ishawaingia, imewaingia, imewa eat. Yeah. Sasa unaonanga watu, mtu alipitia kitu akiwa 7 years, 5, 10 years, but anakuja kuiongea akiwa 30 ama 35. Hmm? So that is the reason as to why Obinna said that if it's about love, yes, he loves love, but But he's not ready to settle with anyone kwa nyumba yake. Unless kaa sasa iko hivyo, imeshindikana, kaa kwako, akae kwake. Period. And that is what he said. Na watu wengi wakaonekana wameshtuka, watu wengi wakaanza kusema huu amechanuka, heri kuoa ukiwa myoung. Ah, huyu jamaa anapenda watoto wake kuliko kitu ingine, and that's why anawaweka mbele. Na ni kitu ya maana sana. Because tunaonanga like wanaume wengine huku nje wanawachana na watoto wao, wanakimbilia kuoa. Watoto wanateseka, but mtu hajali. Yes, so that is the reason nilikuwa nataka niwapee wenye mlikuwa mnasema, "Oh, amechanuka Obinna. Heri kuoa ukiwa myoung." It's not about kuchanuka. Yeah. So watu wangu, kama bado unataka that video, unataka kwenda ku rewatch ama pia ku watch, uje watch kwa channel ya The Obinnas. Enda tu search Oga Obinna no more baby mamas and the top ita pop up tu hapo. Utaiona. Yes, ndio uweze kuelewa kitu ilifanya aseme hivyo. Msimsulubishe kwa msalaba ati mkisema amechanuka. Ni vile tu hataki kuletea watoto mtu mwingine, aanze maybe kuwatesa. Na unajua mtu akitesa watoto wako hatakuonyesha. Ata pretend vile ni angel, ukiwa pale atawaonyesha love, but the moment utatoka tu nje ya mlango, abaki na wao. Wao ndio utakuwa anataja kile kitu anasema. Kama wale watoto walipitia hiyo kitu na hawakuambianga baba yao at that time. Walikuja ku open up later. Sio kitu ilikuwa ina white. Sio kitu ilikuwa na walikuwa tu wanajiuliza a lot of questions. Ni kwa nini baba yao hawezi tulia basi? Ako huku, ako huku, ako huku. Unaona? Na ni mbaya. It's bad. It's bad. Yes, so guys, what do you think? So kama bado huja subscribe na bado una watch, what are you waiting for? Na niliwaambia ndio usipitwe na any video, make sure you turn on the notification bell for more videos from this channel. Na huta miss anything. And also share, tell a friend to tell a friend. Remember, we are on road to 10K subscribers. By the way, tumebaki kidogo tu tufike 10K, by the way. So subscribe guys, like, share and comment. And let me know what you think. Muniambie pale chini ni kwa nini. Why do you think Obinna alisema hivyo? Nione kama tuna sail in the same boat. Unajua maybe pia mimi naweza kuwa nafikiria vitu zangu, wewe unaweza kuwa na zako. So leta hizo zako na mimi nimewapea zangu, we compare tuone kama labda hizo ndio reasons zinafanya aseme mtu akae kwake na yeye akae kwake. For me nimewapea, nimewaambia ni juu ya watoi. Anapenda watoto wake sana na amewa prioritize. Like ameweka kwa mstari wa mbele. So what about you? We yako ni gani? Wacha nijue. Na tuendelee kuwa support, by the way. He's doing an amazing job. Anafanya kazi fiti. Tuwa support wote kina Miss P na Mikuria. Yeah, watu wetu. Tuna understand. Hii ni mtandao na tunaelewa ile kitu wanapiga. Ni pesa wanatafuta. Yeah, hakuna kitu ingine pale. Hakuna kitu na love and all that. So, mi sina mengi, sitaki the video ikuwe long. Make sure you subscribe, tupatane kwa the next video. And that is it, guys. Bye bye.